Wanyoshe kama pasi. Hip hop never die, rest in peace. Mang'acha wanipati, mi ndo chozi la samaki kwenye maji, na nipo chap chini zaidi ya mwendo wa basi. Wameacha kuvuta hewa, sasa wanavuta bangi, wanajita wahuni eto wametawala genge. Abdoni mindo super producer, kanyaga twende, mistari siyo logo kama shati la kitenge.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BuboranktV? I go by the name Bubo the Bar present in town. Be unique, be official. That's it. Like nobody's business. Bana, it's another day, another time. Na kipindi ni B Trending kutoka hapa hapa BuborankTV. As you know, bado tuko Rock City Mwanza na hapa tumekuja maeneo ya Rufiji Mbita hapa. Na kama unavyoona watu wanaendelea na shughuli zao, wanacheza cheza game nini, wengine wanapiga pool hapa. Tuko na wasanii kutoka Rock City Mwanza. Hili ni kundi la hip hop wanaitwa HYPRO Music Group, na tutapiga nao story kibao. Kitu tunachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustick na sisi kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwisho. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama BuborankTV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tunapatikana kama BuborankTV. Eh bana bro, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Harakati zinasemaje?
Tumshukuru Mungu mwanangu.
Naona unyamwezi nini umepoa, mashades fulani hivi ya kinyama kabisa.
Si unajua Rock City nini, afu lango iko karibu tu hapa mwanangu, ni kudondoka tu.
Nakubali sana. Hii ni HYPRO Music Group. Sasa nataka tujitambulishe mmoja mmoja kwanza, then ndo tutaendelea na story kibao. Wewe unaenda kama nani?
Yeah, naitwa Macha AKS Coffee.
Scofield, wewe pia ni mtu wa hip hop sana.
Yeah. Napita sana michano.
Nakubali sana. Kuna brother mwingine hapa. Brother, wewe unaenda kama nani?
Njoo wananiita Medani TZ, au sio bwana, mtu wa mamelodi yake.
Ah, mzee Medani, kumbe ndo Medani mwenyewe au sio?
Ndio mwenyewe kabisa.
Nakubali sana. Lakini pia tunaye brother mwingine hapa atajitambulisha. Huyu jamani mrefu sana. Alafu ukimwangalia vizuri anafanana fanana na Chameleone hivi wa Uganda kule. Bro, mambo vipi?
Kama kawa, kama kawa.
Wewe unaenda kama nani mzee wangu?
Abdon IQ, Abdon TZ.
Ah, nakubali sana Abduni. Abduni bwana, hii group inaitwa HYPRO Group, si ndio? Nataka kwanza tuanzie hapo kwa HYPRO Music. Kwa nini mlilipa jina hilo hapo?
Kwa sababu maana kwanza ya HYPRO Music. HYPRO Music ni sisi ambao tunawakilisha hii issue ya muziki. Kirefu cha HYPRO ni high performance. Umeshaelewa? High professional performance. Kwa maana sasa kila mtu humo katika hiyo group yenyewe, kila mtu ana talent yake. Kuna watu wana swim models, sijui hawa kuna nini. Kwa hiyo kila mtu ana perform kwenye upande wake. Kwa hiyo sisi ambao tuna perform kwenye muziki ndio kama HYPRO Music. Yeah.
Ah, okay, umesema kwenye HYPRO Music Group hapa mpo wengi sana, wengine mnafanya music kama nyie, kuna wanaofanya modeling na vitu kama hivyo hapo. Nataka nifahamu toto kabisa nyie mpo wangapi, watu wangapi kwenye group lenu la HYPRO Music?
Hii ni familia ise, tupo wengi sana.
Hata 100 hivi.
Mimi wanaweza kuzidi eti?
Lakini kwenye upande wa music mna represent watu watatu.
Yeah, tuko watatu na wengine wapo.
Ah, Scofield, Amduni pamoja na Medani, au sio? Ngoja tuende kwa Scofield hapa kidogo. Sasa mzee Scofield, nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwenu, sawa? Mmekuwa mkifanya mziki kwa muda mrefu sana. Nataka nijue idea ya kwanza kabisa mpaka mmekutana kama group na mkaanza kufanya mziki. Idea ilianzia wapi?
Idea ya kwanza kabisa sisi tulikuwa hatuko kundi, ila ni family friend, yani wazazi wa hapa na pale. Ikatokea sasa kila mmoja akawa anafanya tofauti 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 na nini. Ila pia kutokana na changamoto za mkoa wetu, tukasema bana kutoka mmoja mmoja itakuwa ni changamoto sana na utatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo kwa sisi kama familia na nini, alafu sisi familia zetu zinajuana, tufanye joint moja tu kama familia fulani hivi ambayo itatupush kwa pamoja hivi. Kwa hiyo tukakubaliana, tukakaa medani, nikakaa na mdogo wangu hapo Abdon, kuna wengine wakina IQ, yani kuna wengine wapo Kenya, unaona bana. Kwa hiyo bana, tufanyeni kitu kimoja ambacho kitakuwa kina push watu, so mmoja yani. Yani maana sisi tukienda wanakuja watu wengine tena nyuma, hivyo. Kwa hiyo tukajoin pamoja, ndo kikatokea kitu kama hicho bana, tutajiita nini bana, tutajiita HYPRO Music. Yeah man.
Na ilianza lini HYPRO Music? Ni mwaka gani ambao mlianzisha ile group na mkaanza kufanya kazi kwa pamoja?
Serious kabisa, ni kama tuna miaka miwili. Yes.
Mmeanza kama 2020.
Yeah.
Lakini way back mlikuwa mnafanya kama solo mmoja mmoja, si ndio?
Yeah.
Okay. Medani, nataka nifahamu kitu kimoja. Ulikuwa unapiga kete, piga kete yako kwanza, malizia kupiga kete hapo. Kama unaona Medani hapa anapiga kete yake moja hatari sana. Medani kaniangusha, mimi nilijua inazama kabisa. Sasa Medani, mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwanza.
Nimeona wote hapa watatu mnapiga shades sana. Ndo mlichagua iwe simbo yenu au kila mmoja tu imemkuta shades shaka kwenye macho?
No, yani kila mtu tu yani alikuwa anananilia na anakuwa na plani zake kwamba muonekano wangu huu utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kwa hiyo imejikuta tu kwamba watu wote wanapenda, unajua kuna mtu mwingine anapenda miwani, kuna mwingine anapenda kofia, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana tumejikuta tu yani kama idea zimeingiliana hivi, lakini yote kwa yote ni muonekano tu. Yeah.
Okay, mara nyingi kuna changamoto nyingi sana watu especially kwa wasanii ambao mnafanya mziki. Mnapokuwa mnafanya kazi zenu kama group hivi, mnafanya wengi, wawili, watatu, wanne. Magrupu mengi tunaonaga yanaishia kuvunjika. Tumeona ya Moto Band, tumeona The Mafik baada tu ya Mbalamwezi kufariki mambo. Yes. Nataka nifahamu kwa upande wenu, wakati mnaanza kubuild ili swala la kutengeneza group, mlijipanga kwa kiasi gani mpaka mkakubaliana kuanzisha group na kufanya mziki?
Kitu kimoja kwamba watu wasichokijua kwamba HYPRO Music au sio bwana ni family ambayo tumekuwa katika kitaa kimoja, umeona vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo kiundani kabisa familia zenyewe zinafahamiana, umeona. Kwa hiyo tuna ukaribu wa kutosha. Kitu kimoja ni kwamba makuzi tunaokuwa sisi tumekuwa kama ndugu, umeona. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kutokea kwamba aidha tumehitilafiana. Kwa hiyo kila mmoja anajulikana bana, huyu kasura yake iko hivi, umeona, akiwa na hasira twende hivi twende hivi, umeona vitu kama hivyo. Ina maana haikuwa ngumu kwetu kuform group kwa sababu ni watu ambao tunajuana kiundani, umeona vitu kama hivyo, yani makuzi, mtaa mmoja, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa kabisa ambacho kinatubeba sisi kuonekana tunazidi kuwa imara zaidi, au sio, vitu kama hivyo ya.
Okay, asante. Ngoja tuende kwa Amduni hapa. Sasa Amduni, nataka nifahamu kitu kimoja pia kutoka kwako. Mara nyingi hizi groups zinapokuwa zinaanzishwa, sawa eh? Tunategemeaga labda ni mtu mmoja anakuja anawakusanya kwa pamoja, tunasema kama manager au mdau tu wa mziki anawakusanya then anawaweka kwa pamoja alafu ndo anatengeneza group. Lakini nyie ni kama mlijiform wenyewe kwamba Mduni njoo, Scofield njoo pamoja na Medani njoo afu tufanye kazi. Haina changamoto yoyote kwa nyie wenyewe kujikusanya wenyewe bila kuwa na management au mnao management?
Management hakuna. Na kama zipo inabidi zitokee. Na
Hamna changamoto yoyote sasa kufanya kazi wenyewe bila kuwa na management, na especially nyewe ni group na mnafanya mambo makubwa, naona mnapoa sehemu kali kama hizi.
hakuna changamoto yoyote, sema tu yani tuseme hii familia ni kubwa mno. Hata vitu tunavyovifanya saa nyingine, hata kushoot sio nini, kurekodi, kuna watu tu wengi ambao tuko nao. Sawa, afu ni moja kati ya watu wetu ambao kwenye hii familia. Umeshaelewa. Hakuna changamoto yoyote, lakini kikubwa tunachokihitaji sisi tupate management ambao tunaweza kukaa tu tukaelewana. Hakuna mambo mengi, ni vitu vidogo tu. Sawa.
Kwa hapa mnakaribisha management yoyote inaweza.
Ya, yoyote tutakayokuwa tayari, waje tupange. Maana kazi zinaonekana, ili usaidiwe inabidi uonyeshe bana nia. Yaani sasa tunachokifanya ni kuonyesha nia bana tunahitaji ufanyeje? Yeah, wa support kazi tufanye mambo yaende mbele.
Okay, nataka sasa nifahamu kitu kimoja tukiendelezea hapo hapo kwenye jinsi mnavyofanya kazi zenu. Naamini mziki ndio inawalipa kwa kufanya hizo shows mnazozifanya, digital platform zenu mnavyozifanya na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Lakini sasa nataka nifahamu nje ya muziki kuna kazi zingine ambazo mnakuwa mnazifanya ambazo zinawaingizia kipato. Tuanze kwako wewe Amduni.
Kazi zipo. Kazi zipo. Mimi ni mjasiriamali vile vile ni fundi.
Kuna fundi wa gari, kuna fundi wa viatu, kuna fundi wa nyumba. Mafundi ni wengi au ni fundi majumba kama Baba Levo?
Hamna, mimi ni fundi wa kutengeneza hizi sendo. Yeah, sendo hizi sendo za Masai hizi sana tunarekebisha.
Oh, una kampuni yako kabisa ambayo inafanya hiyo kazi, si ndio?
Yeah, zipo.
Unauza kwenye maonyesho na nini au una duka lako?
Kwenye maonyesho bado sijafikia huko, lakini wale wanaokuja kwa wanaotaka kununua kwa bei ya jumla wanatokea hivyo, mambo yanaenda poa.
Nyamwezi sana. Ngoja tumuulize pia hapa Medani. Medani, nje ya muziki unafanya issue gani nyingine ambayo inakuingizia kipato?
Issue zingine ni kwamba sisi ni watu wa kufight, tunajua sisi vijana mwanangu tukujiongeza na mafursa. Vitu kama hivyo. Sasa kwa Mwanza hapa sisi tuna soko letu au sio la mitumba pale mlango mmoja nini umeona. Kwa hiyo ukija mule kuna mikato tu.
Hata mimi mwanangu hapa nikitaka napoa vizuri nini, achana na mashati haya, piga makoti fulani hivi.
Nyama tu mwanangu. Maka tu au sio? Vitu kama mwanangu.
Kwa hiyo unafanya biashara ya nguo nje ya muziki.
Ya biashara.
Scofield, wewe unafanya nini nje ya muziki?
Yo, mimi na goli hapo mlango mmoja.
Kwa wewe na Medani mpo pamoja au ni kwamba kila mmoja?
Yani kila mmoja na Ana pati yake. Si unajua sio wajasiriamali, kila mmoja anatafuta anapita jinsi itakavyokuwa nini, pita huku na huku na huku ili tupate tu mkate mwanangu. Yeah.
Sawa, tuingie sasa kwenye swala la muziki. Mnafanya muziki na lengo kubwa la sisi kufanya interview na nyie ni kazi nzuri mnaoifanya kwenye upande wa muziki, si ndio? Mnafanya hip hop. Nataka nifahamu kazi, yani ni kazi ngapi ambazo so far mmeshazifanya ambazo ni audios lakini pia videos, na hamna changamoto yote ambayo mlikuwa mnakutana nao kwenye kuandaa hizi kazi zenu na vitu kama hivyo. Tuanze kwanza kwenye kazi zenyewe. Ni zipi na zipi? Tutambulisheni kwa ambaye azifahamu vizuri zaidi.
Sawa. Kazi ya kwanza tumefanya kama kundi, tumefanya inaitwa Sometime, nani Usifosi. Ndio tumefanya kazi ya kwanza. Kazi ya pili Sometime. Na kuna kazi zingine ambazo hazijatoka ziko kibao tu. Kwa hiyo changamoto zipo kibao. Unajua bana, mji wetu pia una wageni.
Kwanza tuanzie hapo kwenye kazi. Kazi imefanya ni mbili ambayo zote ni zina video.
Zote pia.
Sometimes. Kwa sasa hamna shida kweli kutoa, mmesema mna miaka miwili. Tokea mwaka jana mpaka leo ngoma mbili tu. Mtaendana na kasi kweli? Tunaona watu wanatoa ma EP, ma album na vitu kama hivyo.
Kutokana na kasi tunaenda nayo kwa sababu kila ngoma unaitoa kutokana na upepo. Huwezi kutoa tu ngoma, sio ukatoa EP, sio kwa nini, ila unaangalia upepo uliopo. Na kipindi yani hapo tumetoa ni mfululizo. Ina maana hatuna miaka back to back, ina maana na bado tena kuna kazi zingine zinakuja. Yeah. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini ndo kama hivyo. Yani inawezekana sana kwa sababu huwezi kutoa ngoma mwanangu ukatoa tu eti haujatengeneza fan base. Umeona? Lazima utengeneze fan base, na sasa hivi fan base sisi tunaiona, ndio maana tunaona sasa hivi kweli tunaweza tukafanya hichi kitu kikaenda, kwa sababu watu tumetoa hizo mbili kwa awamu awamu, lakini tunaona watu fulani
Nasema inaitwa Sometime nyingine.
inaitwa Force na Sometime.
Sometime. Sasa Medani, ngoma ni mbili na zote zina video na audio. Nataka wewe niambie ni producers gani waliotengeneza hizo ngoma zenu, Usiforce na Sometimes?
Ngoma ya kwanza ile Usifosi ametengeza producer anaitwa Jetman,
Jetman.
ni producer pia ni msanii wa zamani, umeona amewakilisha vizuri mkoa wa Mwanza, vitu kama hivi hapa, umeona, na video amefanya director they make videos. Kazi ya pili tumefanya Sometimes, umeona tumefanya studio za AB's Record, umeona producer ni David au Lion Touch, au sio bwana, director ni The Make Videos, au sio bwana, amejulia tena kana kazi nyingine ya vitu kama hivyo.
Inaonekana mnamwamini sana. Ana kitu gani special tofauti na directors wengine?
Kitu kimoja ni kwamba ni director ambaye tulimwamini mara ya kwanza, tukampa kazi, au sio bwana, akafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo tukawa tumeshawishika na sisi, yani tumeweka imani ile kwamba bwana huyu mtu hii kazi ya sometime tumpe tena. Kwa hiyo akafanya kitu kikubwa zaidi ya kile alichokifanya mwanzo. Kwa hiyo tumeendelea kuaminiana zaidi.
Na ngoma zote mbili mmezifanya hapa hapa Rock City au
Ngoma zote zimefanyika hapa hapa.
kwenye mandhari ya Mwanza, si ndio?
Yeah.
Hivi mtakuwa kweli mmekosa ile sehemu ya pale ya Bismarck Rock pale? Maana kwa sisi wageni wa huku Mwanza bwana, wanatuambiaga ile sehemu fulani ndio sehemu ya kuvutia sana huko.
No, Mwanza sijui watu ambao wamekuja miaka
Au nyie mnaona ni ushamba mtu akienda pale kwa sababu nyewe wenyeji mmekuwa nayo yale madude?
kubwa ni kwamba Mwanza ni kubwa sana, au sio bwana? Alafu ina vivutio vingi. Umeona, na kuna baadhi ya wasanii ambao wametumia maeneo kama hayo, umeona. Lakini kuna maeneo mazuri zaidi ambayo yameonekana mule ni unyama, unaweza usijue, labda unaweza kujua bwana ni South Zanzibar mawapi, umeona bwana, vitu kama hivyo, vitu kama hivyo, umeona.
Nakubali sana. Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Tunaanza na Amduni pale. Mmefanya ngoma mbili, Usifosi na Sometimes, ndio? Nataka sasa mnipe ile acapella kidogo, yani michano fulani hivi, ili mtu anapoona pale kupitia BuboranktV asione kama tunaigiza. Aone kweli kipaji kipo, talent ipo. Tuanze na Amduni hapo. Amduni, unanionyesha kitu gani sasa bwana? Tunakusikiliza.
Sawa sawa. Sometime wanapendaga kucheka na mapengo, sometime wanakupenda uongo hana malengo, na wewe umeshakuwa muongo huna upendo, sometime nakuwaje sielewi mambo ni zero.
Hiyo ni Sometimes, twende Usifosi.
Niko juu bila wasi na wanyosha kama pass. Hip hop never die, rest in peace. Mang'ata wanipate mimi ndo chozi la samaki kwenye maji, na nipo chap chiri zaidi ya mwendo wa basi. Wameacha kuvuta hewa sasa wanavuta bange, wanajiita wahuni eti wametawala genge. Abdoni mimi ndo super producer, kanyaga twende, mistari sio loko kama shati la kitenge.
Hivi samaki naye anatoaga machozi eh? Kwenye maji au sio? Huyo ni Amduni ambaye umetoka kumsikiliza sasa hivi. Sasa tunaenda na Medani au sio? Medani twenzetu.
Mziki umenilea umenikuza kwenye gemu, na uheshimu hata rhymes nazochona kwenye soko ni adimu, zao bubblegum usiforce tufanane. Ya, hiyo ni ngoma ya Usiforce, yani nimesimama katika chorus.
Chorus killer au sio?
Chorus kila mwanangu, yani vitu kama hivyo. Alafu ngoma ya Sometimes pia nimehusika katika bridge chorus pia nini kunogesha ngoma, unajua. Namshukuru Mola, mimi napendwa na adhila na ndiye fanani bora na eshusha makombora. HYPRO music, we back again, we back again, we back again, we back again, yeah. Wanaomba po imikazo mwanangu yani so kinoma noma wakiniona wanago. Imikazo mwanangu yani so kinoma noma wakiniona wanago. Yeah.
Bwana, yani ukisikiliza hawa jamaa unaona ile talent yenyewe ipo ndani yao, au sio? Tunaenda kwa Scofield. Scofield bwana, jina lako kwanza lenyewe la Kinyamwezi. Naamini michano ni ya Kinyamwezi zaidi. Tumsikilize Scofield hapa, au sio? Director pale naomba unimvutie vizuri Scofield, watu wamuone vizuri, yeah.
Sometime mimi nachana kama jini na sometime mademu ukimwi napiga chini, sometime walosto mfukoni sina kitu, na sometime nyumbani watoto nataka bifu, sometime kununa kucheka kwetu mwiko, na sometime kucheka kununa masikitiko, sometime kumpiga chura teke ni kumzidishia mwendo, na sometime mziki utaji kiki wala scandals za gig man, sometime kioo cha jamii, sometime mbwela nyingi alafu elimish jamii, ha. Sometimes coffee, sometime macha na kaza buti, sometime nasaka noti, njaa kali maskani na kula bati, eti watoto mjini hamtaki kazi, sometime peace kibao mbona kizazi.
Hapo kana pisi mnazitesa sana za Mwanza, au sio? Haya, hiyo ilikuwa ni sometimes tunapiga usiforce. Wenzako wote wamepiga zote mbili. Kwa hiyo maliza na ya pili usiforce kutoka kwa Scofield.
Yeah, walete kwangu mazima ni baba yao hawajui meko saus napita na dada zao na wachamba kwa vina vya pilipili hawana jipa kacheze makilikili uwezo wao chini ya uvungu wa kanda mbili hawana kiki, sijui watapita kwa kiki ipi. Welcome to Maomi, ili ni Mike Jibwa msomie zima beat nimbe live watu hey, washa mziki nimbe live watu hey hey hey, shokoloko mboko MC Maili macha na wachapa mboko wavimbe watune mayang bado watoto, kumbuka nyuma mazima ni changamoto na wasifu mnachana, rudi ulize vizuri naweza kuwa nadanganya hapa mto withdraw dakika mbili libiti ni KO. Ha, mulika mwizi ni sepe na gig money, kama mapenzi pesa nitadata kwa V money listen.
Noma sana, wewe unaitwa Scofield. Unajua bana, mimi kuna kitu kimoja ambacho huwa nakifahamu kutoka kwa Mwanza. Mwanza inakuwa ni mkoa ambao unatoa wasanii wanaofanya hip hop sana. Tumeona kina Young Killer, tumeona ma legend kama kina Fidi wanafanya vizuri sana kwenye upande huu hapo wa Bongo Flava, si ndio? Ni mwendelezo mnaotaka kuufanya au na nyie mnakuja kitofauti zaidi?
Yani ni mwendelezo pia, lakini sawa wale ni wametutangulia wamefanya, ila kuna vitu pia wanakuwa wanajisahau. Unajua
Sawa, wapi sasa hapo?
yani unajua nyumba ikikosa baba haiwezi toa, haiwezi kuwa stable. Kwa hiyo wenyewe wakiwa wameenda kule wamesahau mkoa wao. Yani kuna vitu wanatakiwa washike. Unaona kuna mablaza wenye mikoa Arusha, sio wapi, sio wapi, wanawashika watu wapya wanawaleta, ina maana Mwanza mpaka utoboe mwenyewe, anakuachia mtu mpaka utoboe mwenyewe. Sasa hiyo pia inakuwa ni ngumu kutoka vipaji vingi. Kuna mwingine anajua hana connection ila anaweza. Sasa akipata mtu ambaye huyu kavutwa na huyu kavutwa na huyu kavutwa na huyu, kwa hiyo wasanii wanakuwa kwa hiyo wasijisahau kule mablaza. Unajua kabisa bana, nyumbani tumeacha familia hii. Hizi familia zinatakiwa zije huku na zenyewe zilete uzao mpya. Tutapata ma MC wengi sana. Yaani ma MC wengi mnaona wanaishia tu kwenye vilinge bro. Yeah.
Nice sana. Ngoja tuzungumze na Medani hapa pia. Medani mwenzako kanielezea hapa changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo wasanii kutoka Rock City. Legends na brothers ambao wameshatangulia kwenye industry wanakuwa ni kama vile wanasahau nyuma kuna wadogo zao kama nyinyi ambao mnafanya vizuri sana. Watu wamewasikia, vipaji vipo ndani yenu kweli kweli. Wewe pia kuna changamoto tofauti na hiyo aliyoisema Scofield.
Changamoto ipo kwa sababu kwanza kuaminiwa, umeona msanii ambaye anakuja ni upcoming sawa. Ikafikia hatua mpaka unaaminiwa na producer anapoteza muda wake, anakaa kwenye kiti pale anagonga mdundo nini vitu kama hivyo. Kwanza yani inakuwa ni ngumu, umeona, kwa msanii ambaye anakuja. Inatakiwa ni kwanza msanii asikate tamaa, pambane vitu kama hivyo, umeona. Kuna zile njoo kesho au sio bana, umeme umeisha ila upo. Lazima nivumilie vitu kama hivyo hapa. Ile itafikia hatua producer anaona kama ile ni kero. Huyu mtu mwana anakuja sana, umeona vitu kama hivyo, anapata anakupa nafasi ya kukusikiliza.
Hapo ndipo nadhani ndio chance ya kuonesha uwezo wako, umeona, vitu kama hivyo. Lakini kwa naomba tu ni kwamba kwa sababu hizo ni changamoto zimezoeleka, umeona, na sijui labda ndo system ambayo imewekwa au imepandikizwa toka chini kwamba lazima msanii ateseke, ahangaike bwana nini, atumwe na producer, vitu kama hivyo, umeona, ndo apate nafasi ya kusikilizwa.
Mnatumwaga sana.
Mwanangu ndo hivyo, umeona. Lakini cha msingi ni kwamba ni producer ni pate nafasi ya kumsikiliza tu underground, japo dakika mbili tu, anaweza kana kitu kikubwa zaidi, umeona, kikamconvince hata ule legend ambaye yuko juu, umeona, akajua kuna huyu dogo bwana, hii kazi ni kubwa, umeona sio bwana, akajaribu kumshika mkono, inakuwa ni rahisi. Lakini wameweka gap baina ya watu wako juu ambao ni wakubwa na wadogo. Ina maana kufika daraja la juu lazima ufight wewe mwenyewe. Upambane vitu kama hivyo ili ufike pale juu. Inakuwa ni ngumu sana, inachelewesha wasanii vitu kama hivyo.
Bwana brothers, mnawasikia hapa wadogo zenu wanafanya vizuri sana. Young Killer unawasikia, Fidi unawasikia wadogo zako. Fidi kuna wakati alikujaga na hip hop darasa ile. Ilikuwa ina support sana. Ile ilishia wapi ile au hamjaisikia sikia tena?
Ile tulisikia, lakini katika crew yetu, au sio bwana, sisi ni watu ambao tunafanya muziki tofauti na tuliona kabisa tukimix muziki, au sio bwana, kuna flavor fulani itapatikana. Watu watasikia bongo flavor mule ndani, mtu kaimba, au sio bwana, huyu ana rap, umeona kuna kitu fulani kinatokea. Sasa upande wangu, yaani upande wa wenzangu ambao wana rap, au sio bwana, hiyo issue ilikuwepo, ilikuja, lakini mwendelezo tunakuwa tunauona ni mdogo, umeona vitu kama hivi hapo. Lakini kuna sometimes inakuja vitu hata vya kuimba tu, wa kuimba na wanapata chance kama zile pale vilinge nini, umeona ni ile katika upande wa kuimba ni kufight tu mwenyewe, umeona. Lakini wanangu wa kurap nini, au sio bwana, vilinge vinapatikana na nini, lakini sasa wale mabro nao sijui kuna changamoto inakuwa ni nini, aidha wana hofu kwamba hichi kichwa kikija kule itakuwa shida, yani nashindwa kuelewa. Lakini akisupport yeye atabaki na heshima yake, pia mkoa ataubeba, vitu kama hivyo, yeah.
Kwa kumalizia hapa kabla sijahamia kwa Amduni pale, mnavaa vizuri sana, mnapendeza. Kuanzia nilianza kuwatania mwanzoni kuanzia kwenye shades, lakini hata mikato yenu hapa baadaye director atakuja kuwaonyesha vizuri. Mnang'aa kiukweli, mnapendeza sana. Afu isitoshe kwa wasanii ambao ni wachanga, mnakuja kwenye game, mmefanya kitu kikubwa sana. Kuna mtu ambaye anahusika kwenye kuwavarisha au ni nyie wenyewe tu na ujanja ujanja wenu? Na kama umesema unauza nguo, Scofield pia anauza nguo.
Naweza nikasema kwamba game ya sasa hivi kama unavyofahamu, kwanza msanii anatakiwa ajibrand, au sio bwana? Mziki wa zamani ulikuwa unamkuta mtu ngoma inaiti, yuko kwenye kahawa pale anakunywa kahawa nini, watu wanamwambia bwana ngoma yako inagongwa Clouds, umeona? Lakini msanii mwenyewe ndani na kazi aliyoifanya ukubwa wake. Lakini sasa hivi watu wanaanzia chini kuangalia kabisa msanii anajibrand vipi, umeona, ana muonekano gani, umeona, vitu kama hivyo, kujitofautisha baina ya shabiki na msanii, umeona. Kwa hiyo sisi kama sisi hakuna mtu anayetuvalisha, umeona. Mimi kama mimi na goli langu, mwana pale pia na goli lake, au sio? Abdoni bwana na harakati zake. Kwa hiyo ikifikia hatua kwamba tunahitaji kuvaa uhusika kabisa bwana, sisi tunaenda katika interview, au sio bwana, sisi ni wasanii, muonekano huu ndio unatakiwa. Inakuwa tu ni nyeupe mwanangu, mimi wana wakija nini, wa mwanangu mimi nimeelewa ili koti chukua. Umeona wewe mwanangu hivi na hivi hivyo, yani tunaishi hivyo. Ya, tunavalishana sisi wenyewe tu, yani hakuna mtu anayetuvalisha, acha nini.
Basi unyama ni mwingi sana. Amduni njoo. Amduni sogea hapa. Amduni bana, kuna issue moja nataka nikuulize. Amduni, kuna kitu kimoja ambacho nataka pia nikifahamu kutoka kwenye group lenu ili, si ndio? Wenzako wameelezea changamoto nyingi sana, si ndio? Lakini wewe sasa sitaki unitajie changamoto. Najua changamoto zimeisha. Na wewe umesema changamoto sio nyingi kihivyo. Mara kwanza nilikuuliza ukaniambia sio nyingi. Kuna faida gani ambayo so far mnaiona mnaendelea kuipata kwenye muziki wenu mpaka sasa hivi?
Faida tunayoipata kwanza ni ile kutoka mtu mmoja kutufahamu mpaka watu 100 kutufahamu. Nadhani hata ukiingia kwenye akaunti yetu hatuna mambo zile za kunanili za kusema suni kuboost. Wale watu unaowaona wale ndio wale wale watu ambao sisi tunawahitaji, kwa maana tunakithamini sana kidogo. Yani faida ya kwanza mimi naiona ni hiyo, watu kutufahamu. Na vile vile tuliandaa party fulani hivi ndogo, watu walitokea, watu wakatusapoti, hivyo tukakamilisha jambo letu. Hiyo ni faida kubwa mno,
Faida kubwa ni watu ambao mnaendelea kuwakusanya.
na bado tunawahitaji, kwa maana bila wao sio sisi kabisa.
Sawa, Amduni nitarudi kwako, endelea kupiga kete. Njoo Scofield. Scofield bwana, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Tulikuwa na sisi hapa tulivyokuja Mwanza, tulikuja kwa ajili ya tamasha, tuliandaa tamasha kwa ajili ya kusupport vipaji kutoka Rock City, na nyie mlikuja kusupport ile swala, maana mlivyopokea mwaliko mkaja mkasupport vizuri kabisa. Mnapoona wadau kutoka nje ya Mwanza wanakuja wanaleta vitu kama vile, Wana support mziki wa Mwanza. Nyie kwenu waga mnalichukuliaje lile katika uzito?
Yaani unajua mtu akija kusupport kitu ni mtu ambaye anajua kile kitu kina maana kubwa sana. Kwa hiyo mtu anapokuja kusupport inabidi ushirikiane naye kabisa. Sema sasa cha kitu ambacho kinatuuma sisi, unakuta wa hapa hapa yani hawasapoti, ila wanatoka wa mbali wanakuja kusapoti hapa. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho kikubwa sana sisi kinatuumiza, kwa sababu unajua huu mkoa wetu sisi ni mkoa mkubwa sana. Watu wanakuja wanatoka Dar, sio wanatoka wapi, wanakuja wanapiga pesa wanaondoka. Na kati kuna watu hapa wanatakiwa watengeneze tu pesa yani. Unaona bana? Kwa hiyo wale wanaokuja tunaomba waje zaidi ili wawabumbulue hawa ambao wanaona kama sio business. Yeah. Unaona kama wewe ni mzao hapa, ila ulikuwa unafanya kazi wapi? Lakini umeona kabisa mkoa wangu mimi una vipaji, umeona. Na sisi wenyewe huwezi kuja afu tukakuangusha. Ile japokuwa kuna makundi ya hapa watu wanajiona mimi nahisi kuna watu walishirikiana nao wakakuangusha. Uongo? Hata sisi tulivyokuja tukutegemea vile. Umeshansoma, lakini ndio hivyo unaona jinsi ilivyo. Ila mtu ukiwa juu ndio unafuatwa eti. Umeshansoma. Na kati hichi kitu kinatakiwa tuanzie chini. Sisi ni familia yani. Unajua hata kama wewe unapokuwa da, mimi nikikukuta wewe mwanangu vipi Google fresh, yani ni familia ambayo tunasapotiana. Hatuwezi lose hata siku moja na mkoa utakuwa mkubwa. Lakini kama hivi ndio kama hivi unaona hata mapresenter wanaokuja sasa hivi hapa ni soa hapa. Hawajui misingi ya hapa. Sasa unajikuta na kati kuna watu wana vipaji hapa wanatangaza wana nini, lakini watu hawako serious bro. Ndio maana mkoa unakuwa unashuka kwa sababu ya watu wako serious. Da, watu wamechangamka hivi. Kwa hiyo bana sisi tunachoomba wadau wa hapa wasimame yani ili waibue vipaji vya hapa hapa, na hapa hapa kuna hela bro. Ndio maana watu wanatoka kule wanakuja kupiga show hapa. Umeona bana? Sisi tunachoomba tu tushirikiane na wakuja na wa hapa hapa tufanye kitu kikubwa. Yeah man.
Sasa bwana, umewasikia HYPRO Music Group hapa wameongelea mengi sana kuhusiana na muziki wao. Sasa na kumalizia malizia sasa, nataka uniambie mna plani gani sasa na kazi zenu zinazokuja? Mmetoa sometime, mmetoa Usiforce. Ni ngoma ambazo tayari zimeshaenda mtaani, watu wamezipokea. Ngoma mpya sasa tunategemea, tunataka muendelezo, sio mje tu kama group baadaye bana Medani sasa hivi yuko Arusha anafanya kazi zake huko, Amdoni naye yuko Geita sio anafanya issue gani? Anatengeneza viatu vyake alivyokuwa anasema. Hebu tupeni plani yenu sasa.
Bana, plani iliyopo kwa sababu sema tu hapa kuna mambo kati hapa yameingiliana, ila tulikuwa tunataka tu, yani tulikuwa tuko kwenye mpango yani sema kuna vitu vimeingiliana hapa hivi tulikuwa tunataka tulize, ila ndani ya huu mwezi unaokuja tunaachia vitu hivi kwa sababu kuna watu walikuwa na kiu. Umeona bana, vitu viwili ndani kwa hiyo tunapoachia, tukiachia hapo kila mmoja anakuja na ngoma zake. Yeah.
Okay, kumbe group lenu pia linamruhusu mmoja mmoja kutoka kama solo, si ndio?
Yeah. Kila mtu amendani atakuja na ngoma yake, mimi nitakuja na ngoma yangu, atakuja na ngoma yake, and then kila mmoja akishapanua mawigo tunarudi tena kufanya, kwa sababu hii ni family. Hatuwezi kumbana mtu, lazima apite kwenye nyanda zake hivyo kama hivyo. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vizuri, yani sana, yani tena sana, tena kwa sasa hivi tumeimprove sana. Kwa hiyo watu wategemee yani vitu vikubwa sana kutoka HYPRO.
Huyo ni Scofield. Sasa kabla sijaenda kwa wengine, taja kabisa na mitandao yako ya kijamii, alafu ni nani atatutajia mitandao ya group lenu au hamna mitandao ya group?
Wapo tu kibao.
Ipo mitandao ya kijamii mnatumia jina gani, si ndio? Tuanze na mitandao yako ya kijamii. Instagram unapatikanaje?
Instagram napatikana kama Scofield Macha, YouTube napatikana kama HYPRO TZ, yeah, afu Facebook napatikana kama Baba Hafsa.
Kwa hiyo HYPRO ndo mnaoitumia kama group pia, si ndio?
Hiyo ni
Okay. Sasa Medan nani Abdun?
Yeah. Bana Abdon TZ hapa. Instagram pale unapata kama Abdon IQ. Facebook Abdon TZ. YouTube kule hivyo hivyo, lakini sana sana ni HYPRO TZ. Yeah, watu waingie kule wa subscribe, wafanye mambo nini, wa like, wa share, mambo yaende poa. Yeah.
Nakubali sana. Medani.
Yeah, Facebook au sio bwana, anapatikana kama Medani TZ, umeona Instagram Medani_star, umeona YouTube kule Medani TZ, umeona. Waite waende kwa wingi wakasubscribe channel yetu au sio bwana, kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja, mambo ya HYPRO sio, na mambo ya msanii mmoja mmoja, kuna track ambazo zishapikwa tayari, umeona. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula tu. Yeah.
Bwana, tulikuwa na HYPRO Music Group kutoka hapa Rock City Mwanza kama tulivyokuwa tumekuambia hapo awali. Bado tuko Rock City Mwanza na tutaendelea kupiga story sana na wasanii kutoka hapa. Tunaendelea kusapoti mziki wa kutoka Rock City Mwanza. Tulikuwa tupo na Abdon, amekutajia mitandao yake ya kijamii. Tuko na Medani, tulikuwa na Scofield pia, kwa pamoja wanaitwa HYPRO Music Group. Tulikuwa mazingira fulani hivi watu wanacheza cheza game hapa, tumeona Salah anapiga magoli hatari sana. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kukifanya sasa hii ni wewe kuendelea kupita kwenye mitandao ya kijamii, wamekutajia hapo, utakuwa umetisha sana. Support muziki kutoka Rock City Mwanza. This is BuboranktV. Tucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama BuboranktV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu na kubofya alama ya kengele pale kuwa wa kwanza kabisa kupata interviews kali na notification kali kabisa kutoka BuboranktV. Until next time, I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Ciao.